Sweetheart, karibu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye. Kwanza umeanza lini kuniuliza hivyo?
Mimi nimeingia ndani vizuri hapa. Na kuona umekaa unazungumza na simu kama simu ya siri. Alafu baada ya kuniona umeshtuka umekaa hivyo. Na unaficha nini?
Sweetheart, usiniambie uniamini hivyo. Mimi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu afu
Rafiki yako gani? Kiasi ambacho unaongea na mtu ukimuona mmeo unaingia ndani unakosa confidence.
Confidence? Mimi niko sawa. Niko sawa. Umeshindaje huko ulipotoka?
Wewe Violet, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Usinifanyishe hasira nikafanya vitu ambavyo sijapanga kabisa kufanya. Unaongea na nani?
Nakwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu. Sasa wewe usichoelewa hapo ni nini?
Okay, nipe hiyo simu.
Simu? Mimi sikupi simu yangu.
Wakati Mati anapitia hali ngumu, mambo yanakuwa magumu kwa Manyanya baada ya kumkuta Vai anaongea na mchepuko wake. Je, itakuwaje kwa sasa penzi la Manyanya na Vai? Lakini bila kusahau Mudi tayari amekuwa chizi kisa stress juu ya kumwaza Cindy. Huku Amani ndo kwanza anamwambia Cindy abadili dini wafunge ndoa na Cindy anakubali. Je, itakuwaje kwa Mudi? Bila shaka una hamu ya kufahamu kipi kitatokea, basi niukaribishe hapa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini kwa kuonyesha upendo wako ili utupe support yako tuwe tunaweka kila siku episode moja moja. Maana watu wengi wanalalamika kuwa huwa tunachelewa sana kuposti. Basi kama unahitaji tuwe tunatoa kila siku episode moja moja, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha kwenye comment tuandikie ni kipi unajifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia. Kisha niukaribishe nikujuze mambo machache kabla hatujakwenda kuangalia hatua ya 63. Ni wakati ambao Mdema ameanza mazoea na shemeji yake. Kwa tunaona pale alipoenda kwa shemeji yake aliweza kuongea naye, kisha kuna vitu au viashiria alivyovifanya kama vile kumgusa mabegani, pia kumgusa shavuni, kitu ambacho kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kuna kitu fulani ambacho Mdema lengo lake ni la kitofauti. Huko kama tunavyofahamu kuwa ni kwamba Mdema lengo lake ni kuweza kumla shemeji yake, na pia tunapata kuona kwamba hata mke wake, mke wa Mdema, anajua juu ya kile kinachoendelea. Ndio maana hata mke wake alikataa Mdema asiweze kuchukua namba ya shemeji yake, kwa sababu alijua kinachoendelea na kinachokwenda kutokea alikijua mapema. Na Mdema malengo yake ndio hayo. Basi shemeji yake hana la kusema, kwa sababu si unajua shemeji ni shemeji tu, hana cha kufanya. Je, wewe unatoa ushauri gani hapo? Nijuze. Lakini pia kwa upande wa Mati ni mtu ambaye ana stress sana, lakini nikwambie tu penzi la Mati linakwenda kurejea. Penzi la Mati na Manyanya linakwenda kurejea. Nikujuze hicho kitu, unatakiwa uweze kukiweka akilini kwamba penzi la Manyanya na Mati linakwenda kurejea na Mati anakwenda kuwa na furaha kwa kipindi kijacho, kwa sababu tayari Manyanya aliweza kumkuta akiongea na simu na mchepuko wake, kitu ambacho kilimfanya Manyanya aweze kujifikiria sana vitu vingi sana, kitu ambacho kiliweza kumfanya pia aweze kuwaza na kuweza kumfikiria Mati, kuona ni bora hata amuoe Mati, kwa sababu Mati yeye alikuwa anampenda sana Manyanya. Lakini unapata kuona kwamba kwa upande wa Manyanya, japokuwa ameamua kumwacha Mati, lakini mwisho wa siku Vai pia ana mchepuko wake mwingine, kitu ambacho kitasababisha Mati aweze kufika pale kwa Manyanya na aweze kuoana, mambo yaweze kuwa mazuri. Bila shaka kama unatamani kuweza kuona hicho kitu, na je, kwa upande wako wewe unawaza nini kuhusiana na Mati? Je, Mati unatamani aolewe na Manyanya? Je, kwa upande wa Vai, je, hataumia? Hataumia au unaonaje? Nijuze hapo kwenye chini kwenye comment, alafu kisha tuweze kusikia mlio wa beat kidogo. Wakati huo tulikuwa tunajiandaa kuweza kuposti hatua ya 63. Kwa leo ni kuombe uweze kudondosha maoni yako hapo chini, utujuze juu ya kile kinachoendelea, vitu gani ambavyo unajifunza. Ila hakikisha kama unanisikiliza hapa, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Hakikisha umebonyeza neno subscribe hapo chini ili kusudi tuweze kupata support na nguvu ya kuweza kuweka hatua ya 63.